Hata mimi sinaweza enda nitafute tu ndovu niweke matako hivi, ndovu igware. Ni ukweli. Mimi najua President Ruto, William Ruto ni president mwenye anafanya kazi, hatuwezi pinga, na kabineti yake ndio inamwangusha. Kama pesa ya kufikia raia ya chini, Ruto anatoa pesa. Cabinet amechagua cabinet ya waizi wakora, watu wenye wametoka kwa maisha zingine za kuibia watu. The cabinet itself is corrupt. Ndovu unaweza lipwa 500. Unafikiria watu wangapi wanaweza enda wadungu wagwere hata matako na ndovu? Hiyo naye ni uongo. Tunajua bwana president unasemanga ukweli ikifika kwa mambo ya Mungu, lakini hii mambo ya kutenda bwana president, hapo nayo umetudanganya. Wewe President William Ruto, mtu mwenye Ruto anaogopa saa hii ni Mungu peke yake na Raila Odinga. Hawa wengine atawachonga. Kama hiyo ya ndovu, unafikiria kama ni kitu halali? Hata mimi sinaweza enda nitafute tu ndovu niweke matako hivi, ndovu igware. Ni ukweli. Kwani nani hataki milioni 5? Milioni 5 mimi hata sijawahi guza 50,000 na mkono yangu. Sasa milioni 5, alafu tena unajua huyu president anatupima akili. Ati wewe uende kwa, anaambia Wakenya maisha ikikuchokesha, ende uwawe na ndovu ufanyiwe decent send off. Are you getting that right? And that is it. Ati wewe toka enda porini, enda umwa na paka, pewa decent send off. Ah, si Wakenya sio wajinga bwana. Hiyo ndovu itakaa huko. Kwanza ndovu zenye zinaua watu Kenya zimeisha. Sasa hii ndovu zimeisha hapa Kenya, hakuna ndovu. Ndovu zimebaki ni ndovu ingine ya brown inaitwa Jumbo. Hiyo ndovu ndio imebaki na watoto wake na familia yake. So President William Ruto, ukidhani tunataka kukufa hii mwaka, hatutaki kukufa. Tunataka kuishi. Saidia Wakenya venye tunaweza pata hiyo milioni 5 kama sijakufa. Juu niko na hakika hata mimi nikikufa leo, najua Maslay Queen watatokea 46 ama 100. Hiyo milioni 5 imetolewa. Hata mtoto wangu hata celebrate juu ya Maslay Queen watakuja ati, he was my fiance, he was my baby. Oh. Alafu nyinyi na nyinyi wasichana wenye wakati mtu amekufa ndio mnatokelezeanga kwa familia, ati familia I was having the baby. Ukiangalia mtoto kichwa inakaa kubwa, mguu inakaa kama scarecrow, ati anasema umekufa, wameshatokelezea hapo. Juu ulikuwa celeb, sasa watu wametokelezea ati ni familia yako, ati umezaa mtoto. Hao tunawachunguza saa hii. Yeah.
La mwisho Kimbikimbi, mama wa taifa Mama Rachel Ruto ana madai kwamba dola imeshuka ni kwa sababu ya maombi yake.
Yeah. Hey.
Je, unaweza kuulizia hilo?
Ninaogopa sana kuguza vitu zenye zinaenda na kimungu Mungu hivi, lakini Mama Rachel Ruto, wewe ni mama taifa na tunakupenda. Kitu ya kwanza, dola imeshuka sababu uchumi ni mbaya, sio sababu ya maombi yako. Maombi yako uliomba mvua imenyesha, ni ukweli, hatupingi hiyo. Maombi yako uliomba corona ilikuwa inafaa ingie Kenya, ilipita, hiyo ni ukweli. Lakini dola kushuka sio sababu ya maombi yako, sababu ya wenye wako kwa serikali ya Kenya. Kuna wenye wanamwabudu saitani na kuna wenye wanamwabudu Mungu. Ni barabara panda hivi. Na ni ukweli wenye wanaenda mbinguni hapa Kenya ni wachache. Uvae nguo refu, utembee na kanzu, ukue sijui wewe unasema unaabudu nini, wewe unaabudu nini? Safari ya mbinguni ni one way traffic and no turning back. Na safari ya mbinguni sio safari yenye unaweza fikiria ati unaweza ita nyanya yako na babu yako na kakako mnaenda na wao. Kama hii Kenya, safari ya mbinguni tunajua wakina nani wanaenda mbinguni, hiyo tunajua. Kimbikimbi kama mimi niko kwa hiyo safari mbinguni, naingia pia. Raila Odinga anaingia mbinguni na familia yake na watu wa Azimio. Ya mwisho niliona juzi kama Moses Kuria na Kindiki wameanza kupigana. Tafadhali piganeni, Tena mkishachoka na kupigana huko, pigeni Gachagua. Mkishapiga Gachagua, nyongeni Ndindi Nyoro. Alafu saa hii tunataka watu wenye wanaweza simama na vijana. Tunataka Jimmy Wanjigi mahali huko, ujue tunakuona na uko na nia ya kusimama president Kenya. Jitokeze kama Mkenya, usimame kama mwanaume, sababu Wakikuyu wenye tumekuwa nao kwa list wametusaliti wote, pasipokuwa marehemu Norman Nyaga, may his soul rest in peace. Yeye alisimama na Wakenya. Angalia Gachagua chenye amefanyia Wakikuyu. Wakati Wajaluo sisi tunajivunia kukula serikali ya Ruto, Wakikuyu nao wanajihurumia kutolewa kwa serikali ya Ruto. Saa ile Wajaluo sisi tunajivunia kukula serikali ya William Ruto, Waluhya nao wanajihurumia kufukuzwa kwa serikali ya William Ruto. Wakati sisi alafu kuna boundary, mapolisi, maaskari wenye wanafanya kwa border, mumefanya population ya Kenya imekuwa kubwa sana. Kenya hata imechoka, sababu watu wanaingia kwa border ya Uganda, border ya Tanzania, border ya Somali, border ya Ethiopia. Watu wanalipa pesa ndio waingie kwa hizo border. Wewe badala ufanye kazi yenye unakulia mshahara, uko hapo tu kwa ofisi umekaa tu unaibia Wakenya. Saa hii population ya Kenya kama budget ni bilioni 1, ongezeni bilioni 5 juu. Sababu gani? Population ya refugees, watu wenye wanatoka Kenya, wenye hawana hata cheti ya kuingia Kenya, wako wengi kuliko hata waraia wa Kenya. Tena foreigners wanakula mzuri kuliko hata sisi wa Kenya. Ukiangalia foreigner hutakupata hata Msudan ama Mkongo ama Mworia mwenye anaendesha bodaboda, but utapata Mkenya kama amekauka kwa jua tangu asubuhi mpaka jioni. Sisi tuko na nchi yenye tunafaa tulinde. Tukienda nchi za watu tunanyanyaswa, tunafinywa, hatuna freedom. Na wakikuja kwetu wanakula, wanaara, wananyambanyamba mpaka wanatucontrol. Serikali ya Kenya, angalia boundary na ujue itakuwaje. Ya mwisho, poachers wenye mnawinda wanyama wa pori. Saa hii mahali tunaelekea, tutakaa chini na wanyama. Poacher akiwinda anko ya mnyama, tunaingia na wanyama, tunawinda poachers. Poachers akikula sungura, tunatafuta masungura, tunachinja poacher, poacher anakula na sungura, ili tutunze wildlife ya Kenya. Asanteni sana. Alright, kitu ya kwanza mimi nataka kusema hivi, nashukuru sana Mungu na nashukuru Raila Amolo Odinga. Ya tatu, nashukuru Yesu. Inafika wakati kama sisi taifa ya Kenya, wagonjwa wanakufa kwa mahospitali. Saa hii ukienda hospitali yoyote unapata kama watchman ndio wanahudumia wagonjwa. Unapata watchman anapangusa mgonjwa, watchman anaosha mgonjwa, watchman wamekuwa wauguzi kwa mahospitali zote. Yenye serikali ya Kenya, tafadhali angalia venye mnalipa madaktari. Madaktari saa hii wengine wamefungiwa milango, wengine magari zimevurutwa na loan, wengine wanakufa na ugonjwa ya pressure na ugonjwa ya ulcers imesika madaktari wengi juu wameshindwa venye wanaweza jitibu, sababu serikali haiwaangalii. Ni huzuni sana sababu tunajua president wetu William Ruto ni president mchapakazi. Basi kama ni hivyo, madaktari walipwe kulingana na county. Sakaja ametuibia pesa mingi sana hapa Nairobi. Sakaja alipe madaktari wa Nairobi, kila county ilipe madaktari wake. Hiyo itatusaidia. Ya pili, niliona juzi NTV wamechukua kanisa ya SDA wakaweka ati ni kanisa ya cult. Huyo mwenye aliweka hiyo vitu, ye naye haoni Yesu, hata mbinguni iko mbali na kwao. Akisimama mahali amesimama na angalie mbinguni, mbinguni imemshinda na urefu. Kitu ya kwanza, maneno ya Mungu, iwe dini gani, iwe Muslim, iwe Mkristo ama nini, hamfai kudebate kwa mambo ya Mungu, sababu mna debate bargain na maisha yenu. Wewe wakati ulikuwa unaona SDA ni cult, inakusaidia na nini ukidanganya watu ati kanisa SDA ni cult? Faida gani unapata? Ukitaka kuangalia doctrine, Kuna makanisa yenye ni cult. Mbona mjaguza Kanyari? Na Kanyari sasa ameingia TikTok mpaka amewacha kupanda mbegu. Sasa Kanyari ameanza kukatia mpaka wasichana kwa TikTok. Kanyari anaimba reggae na ni pastor. Mbona mguzi mpaka Kanyari amenyoa moko? Juzi Pastor Ng'ang'a pia ameingia TikTok. Kwani Wakikuyu TikTok ni yenyu? Ati Pastor Ng'ang'a anaomba lion wakiwa na Kanyari. Umewahi ona Pastor Mjaluo akiingia TikTok? Hakuna. Ni ya Wakikuyu na ni wakina Kanyari. Ya pili, kama uko na mtoto msichana hapa Kenya, tafadhali somesha mtoto. Inasemekana mkono unakuna, unakuna mahali mkono inafika, ama unakata suti yako mahali inatosa mguu kuingia. Kitu ya kwanza, watoto wasichana kwa hii taifa ya Kenya wamesahaulika, hawajulikani na hawaonekani, na hawaonekani hata na jamii. Tafadhali mzazi, ukiwa na mtoto wa kike, somesha mtoto, sababu hao wakora watazalisha mbegu ingine inakaa kama scorpion kwa mboma. Mtapochukua mtoto yako, anakaa kwa mlango, anapatwa na mkora, anampatia, anampulisha ka kitu kwa tumbo, mtoto anazaa scorpion yenye ako na kucha nane na singo refu. So somesha watoto ili kesho tukue na future. Ya mwisho, tuliona President Ruto juzi ulipunguza bei ya gine, ulipunguza bei ya fuel, ukapandisha bei ya nini, ukapandisha bei ya stima, kumaanisha umefanya kazi ya bure. Unafaa ukianza kupunguza fuel, unapunguza, ukipunguza, ukipunguza, ikiisha. Saa hii mahali sisi tuko, tunaomba tu Mungu Yesu arudi atuchukue tuende mbinguni juu tumeisha. Saa hii ndugu yangu, unapata msichana ako na miaka 21, ako na watoto 3. Ukikutana naye kwa barabara ni mtu mwenye anameza tu. Apate bomsa anameza, apate makanika anameza, apate minister mwenye ako katumbo anameza, na atoseki kama kaburi. Tafadhali, tafadhali, anytime unaenda kwa mambo ya ndoa, fikiria sana kama wewe ni msichana. Usioleke na mkora mwenye ataumauma singo yako. Kama mimi juzi nilienda kupima roho yangu kwa Heart Center, ikapatikana imebaki kidogo. Wakaniambia hata mahali pa kuweka masini, wakiweka masini roho itaanguka chini, nikojoe nikufe. Sasa nimeibakiza ni sababu nimekulwa na wakora mpaka mahali imebaki kwa roho yangu ni mahali tu ya kugine, ni mahali tu ya kupump damu peke yake na kutengeneza mkojo, nikojoe twe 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 twe. Eh? Mahali tumefika sasa hii wanaume wako na stress, watu hawaowi, hata wasichana wetu hawaoleki. Sababu gani? Watu wamekulwa roho na wajangili. Majangili wameuma maroho yetu. Mimi kama yangu imebaki kakota kadogo, imesikiliwa na kauzi kwa tumbo yangu. Yenye nikipata mkora mwingine ajifanye innocent, hiyo naye akiuma nimeisha. Mjitayarishe kunisika nyumbani. Haya, Waluhya nyinyi mnasema Oparanya ni ndugu yenu. Wajaluo sisi tunasema Babu Owino na Opiyo Wandayi. Watu wa Mombasa. Lakini watu wa Lower Savannah mimi nawaambia hapa kwa gine Embakasi East, Waluhya wanajifanya ni wajanja sana. Wameanza kujipanga, wanataka kutuletea ndugu ya Oparanya na hapa. Ndugu yangu tutapiga matako yake. Huyo ndugu ya Oparanya yenye analetwa hapa Embakasi East ati ndio maana Waluhya wameanza fitina kwa babu. Tutapiga matako ya huyo mtu. Tunamjua. Wewe jipange ukuje, na ukuje kama umejipanga. Inama chini, sikilia gine. Usikie umeinua imejaza mkono. Alafu just come. Hiyo ingine tuachie babu, tutadili na wao kweli kweli. Ya mwisho, Lower Savannah tuko na MCA anafanya kazi mzuri, lakini ni rafiki yangu, lakini mimi nikiwa MCA nitafanya kazi nzuri kumliko mara 5. Sababu unajua siasa sio uadui, siasa ni urafiki.
Mnaona William Ruto wako na Gladys Wanga, mnaona baba ako na Ruto, na tunashukuru sana Ruto sababu anasaidia baba campaign, lakini sio mbaya kusaidia baba ama kumpeleka Uganda kusema baba tunakusupport, sio mbaya. Na hao watu wako na nia gani kwa Raila Amolo Odinga? Kitu ya kwanza wanataka Raila waondokee, watuibie vizuri, sababu the more Raila anaendelea kunyamaza, the more tunakufa. Mpaka sisi watu tulikuwa weupe tumekuwa weusi kama watu wamemwagiwa oil, sababu ya shida tunapitia kwa hii maisha. Si, sasa hatujui kama afterlife itakuwa mzuri ama afterlife itakuwa hivi tena. Hiyo ndio tunajiuliza swali kama hiyo, sababu tuko na maisha ya kuishi kesho. Sisi ni vijana, future yetu imekaliwa na wazee, hatuna sauti. Saa hii kesi ikikushika kotini, enda tu pigie ndugu zako kwa heri, kuwa ready kufungwa, sababu hakuna future. Vijana, future yetu imekandamizwa, imefinywa, imenyanyaswa, imedhulumiwa, imekanyagwa na imeumizwa. So nina appeal kwa youth na vijana wote wenye wako Kenya, tafadhali serikali isaidie youth kuanzia msichana mpaka vijana. Sababu gani? Unamaliza kazi hakuna shule, unamaliza kazi, unamaliza shule hakuna kazi, unamaliza shule unarudi kwa street, unamaliza shule unarudi kukaa na mama yako kwa nyumba, mahitaji iko. Vijana tunafaa tukuwe na girlfriend, na kama hakuna kazi inabidi tunapiga watu ngeta. Nyinyi wazee wenye mnafanya kwa ofisi kubwa kubwa, jitayarisheni kwetu. Mnatoa na huko tunakuja kuwanyonga na huku tukuchukua. Juu hatuna kazi. Sasa kazi yetu itakuwa mnatoa huko, ukiwa na juala unakuja kama unatugawia ama tunachukua na nguvu. Ya mwisho nina appeal kwa hawa maagent wenye wachukua watu wanapeleka Saudi Arabia. Kuchukua Wakenya kupeleka Saudi Arabia sio mbaya, lakini unachukua mtu unapeleka Saudi Arabia kama gunia, anaenda naishi Saudi Arabia, amegonjeka, mdosi wake amemtupa, mtu ananyeshewa, anateswa, Wakenya wanaumia, wasichana wanaumia, wengine wanaenda wakiwa hai, wanarudi wakiwa kwa sanduku. Tafadhali serikali yachunguze hizi maagent zenye zinajiita agent wanapeleka watu Saudi Arabia. Wakumbuke sisi ni Wakenya na tunajua hizo maofisi. Tukisikia kifo ya Mkenya yeyote yenye amekufa Saudi Arabia na hiyo agent ndio ilimpeleka, tunajua ofisi yenu, tunakuja kuchoma. Sababu sahii kuna kesi za wasichana wamekufa Gulf, familia inachanga 2.2 million ili wachukuliwe waletwe hapa Kenya. Na mtu alienda Saudi Arabia, kama unaenda Saudi Arabia unafanyishwa kazi kama ng'ombe. Unaanza kazi saa 11 asubuhi na baridi, unamaliza kazi saa 8 usiku, unalala 2 hours, unashikwa na pneumonia, unaanza kugonjeka. Mjinga Mwarabu anakuchukua sasa, anakuweka kama umbwa, badala ulale mahali watu wanalala. Mkenya anawekwa analala na umbwa, Wakenya wananyanyaswa huko ugine ugaribuni kia Uarabuni, sababu hatuna uwezo na sababu tunatoka kwa familia zenye haziwezi, na tuko na serikali na tuko na embassy, na sasa hiyo wanateseka. Embassy ya Kenya wameajiri mpaka Waarabu, Waarabu ndio wanafanya Saudi Arabia. Embassy ya Kenya iko na Waarabu, hakuna hata kabila yoyote wa Kenya mwenye anasikia kingine, mwenye anasikia Kiswahili, sababu wasichana wetu wanaenda Saudi Arabia, wengine ni class 4 drop out, wengine ni class 6 drop out, wengine ni class 8 drop out, wengine ni form 4 drop out. So ni wakati wa serikali kuzingatia maisha ya Wakenya wenye wako nje ya Kenya. Wakenya wananyanyaswa ng'ambo, mpaka wengine wanakuwa deported kama ng'ombe. Ukiangalia majela ya ng'ambo, Wakenya wamefungwa bila hata kosa, sababu ni Wakenya na ni weusi. La si hivyo, even if we as a country, as a Kenyans, we must react over these issues because our people are suffering outside Kenya, our people are suffering in Saudi Arabia, our people are being discriminated and being tortured. That we will not accept that. That is nonsense.
This is message I'm sending to United Arab Emirates and Middle East, whereby they took Kenyans as slaves and they put us into a temptation. Many deaths, Ginene, many deaths happens here in Saudi Arabia. You find Kenyans dying every day in daily basis. Now there is a certain family here in Kenya. People are crying. They are raising 1.2 million to bring the corpse of their loved one here in Kenya. Family is poor. They have no land to sell. The girl who died in Saudi Arabia was their breadwinner. I'm asking the agency that took these people to Saudi Arabia. Sasa hao sahii ukishaenda unyanyaswe ukufe huko, wao wana morotu wamekodoa tu macho hapo kwa hizi maofisi. We know those offices. Serikali kama haijachukua hatua tutawataja na jina yao na Wakenya tutoke twende huko. Ya mwisho, Babu Owino, toka nje uongoze maandamano, sababu tunakufa njaa. Babu Owino, toka nje, ongoza maandamano. Baba akikuja atatujoin. Sababu gani nasema hivyo? Saa hii tunataka watu mashujaa. Baba ni shujaa, ako Addis Ababa. Sisi tuko hapa Kenya tunakufa, tunakufa, tunakufa. Asanteni sana. Chenye.